Subscribe YouTube channel Watetezi TV.
Mafanikio ya ziara ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliyoifanya nchini Kenya na utekelezaji wa diplomasia ya kiuchumi. Tarehe 4 mwezi wa 5 hadi tarehe 5 mwezi wa 5 mwaka 2021, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alifanya ziara yake ya kwanza ya kiserikali nchini Kenya na kupokelewa na mwenyeji wake Rais Uhuru Muigai Kenyatta, Rais wa Jamhuri ya Kenya. Katika ziara hiyo Rais Samia Suluhu Hassan na Rais Uhuru Muigai Kenyatta walishiriki katika kongamano la kibiashara kati ya wafanyabiashara wa Tanzania na wafanyabiashara wa Kenya. Katika kongamano hilo, marais wetu Rais Samia Suluhu Hassan na Rais Uhuru Kenyatta walituelekeza watendaji, kwa maana ya sisi watendaji, mawaziri, mabalozi, maafisa mbalimbali wa katika maeneo mbalimbali ya kibiashara kufanyia kazi kuondolewa kwa vikwazo mbalimbali vya kibiashara vilivyokuwepo kati ya Tanzania na Kenya. Kufuatia ziara hiyo kumekuwa na mafanikio makubwa sana katika kuboresha mahusiano ya diplomasia ya kiuchumi kati ya nchi ya Kenya na nchi ya Tanzania. Katika utekelezaji wa diplomasia ya kiuchumi chini ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan imekuwa na mafanikio makubwa sana katika maeneo mbalimbali. Ningependa kuzungumzia baadhi ya maeneo ambayo yamekuwa na mafanikio makubwa sana katika diplomasia ya kiuchumi, tukianzia na eneo la kwanza ni la mahusiano. Kumekuwa na mahusiano mazuri kati ya wananchi wa Tanzania na wa Kenya tangu awamu ya sita ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alipoingia madarakani. Kumekuwa na ongezeko kubwa la Watanzania na Wakenya wanaoingia kati ya hizi nchi zetu mbili. Kwa takwimu chache, ambapo katika kipindi cha mwezi Mei mwaka 2021 kulikuwa na watu takriban 4261 walioingia nchini Tanzania wakitokea nchini Kenya, na idadi hiyo iliongezeka mwezi Oktoba hadi kufikia watu 6390 walioingia nchini Tanzania kutokea nchini Kenya. Vile vile kwa upande wa nchi ya Kenya kulikuwa na ongezeko la watu walioingia, kwa kuchukulia mfano mwezi Mei mwaka 2021 kulikuwa na watu 3770 walioingia nchini Kenya kutokea nchini Tanzania, na idadi hiyo ya watu walioingia nchini Kenya iliongezeka mwezi Oktoba hadi kufikia watu 5022 walioingia nchini Kenya kutokea nchini Tanzania. Eneo jingine ambalo limekuwa na mafanikio makubwa sana katika diplomasia ya kiuchumi ni eneo la biashara. Kufuatia ziara ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan nchini Kenya, kumekuwa na mafanikio makubwa sana ya eneo la biashara, ambapo katika mkutano au kongamano la kibiashara lililofanyika nchini Kenya jijini Nairobi, marais wetu Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Rais Muigai Kenyatta, Rais wa Jamhuri ya Kenya, walitoa maelekezo na maagizo kwa watendaji ili kuweza kuweka mazingira mazuri ya kibiashara. Kufuatia maagizo hayo, vikwazo takriban 46 kati ya vikwazo 64 vilivyokuwepo viliweza kuondolewa katika kipindi kifupi na kubakiwa na vikwazo vya kibiashara ambavyo ni non-tariff barriers 18, na vikwazo hivyo 18 vilivyobakia ni vile vikwazo vya kiutawala au administrative issues ambazo Zinaweza zikaondolewa wakati wowote ule katika kipindi hiki tunachoendelea kuimarisha biashara na mahusiano kati ya nchi zetu mbili. Vile vile katika eneo jingine la kidiplomasia ya uchumi ambalo limeweza kutekelezeka katika mazingira mazuri zaidi katika kipindi hichi cha Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, awamu ya sita, ni kufikia makubaliano ya ushirikiano na kusainiwa kwa mikataba takribani 9. Kipindi cha mwezi Mei ambapo Rais Samia Suluhu Hassan aliweza kutembelea nchini Kenya na kipindi ambacho Rais Uhuru Kenyatta aliweza kutembelea nchini Tanzania. Katika vipindi hivyo marais wetu kukutana kumepelekea mikataba takriban 9 iweze kusainiwa. Mikataba hiyo naweza kuitaja moja baada ya moja, tukianza na mkataba wa kwanza ulikuwa ni mkataba wa makubaliano ya mashauriano ya kisiasa na kidiplomasia kati ya nchi zetu mbili, Tanzania na Kenya. Mkataba wa pili ulikuwa ni mkataba wa makubaliano ya ushirikiano katika elimu ya juu, sayansi na teknolojia. Mkataba wa tatu ulihusu hati ya makubaliano ya uhakiki wa mpaka kati ya Tanzania na Kenya. Mkataba wa nne ulihusisha hati ya makubaliano kuhusu masuala ya uhamiaji, a Memorandum of Understanding on Immigration Matters. Vile vile mkataba wa tano ulihusisha kubadilishana kwa watuhumiwa, Agreement on Extradition. Mkataba wa sita ulihusu masuala mbalimbali ya msaada katika masuala ya kisheria, Agreement on Mutual Legal Assistance. Na mkataba wa saba ulihusu kubadilishana wafungwa, Agreement on Transfer of Sentences Persons. Na mkataba wa nane ulihusu makubaliano katika masuala mazima ya magereza, Memorandum on Cooperation in Field of Correctional Services. Na mkataba wa tisa ulihusu hati ya makubaliano ya kituo cha uwekezaji cha Tanzania, Tanzania Investment Center, na kituo cha uwekezaji cha Kenya, Kenya Invest. Memorandum of Understanding between Tanzania Investment Center and the Memorandum of Understanding between Tanzania Investment Center and the Kenya Investment Center. Hayo ni maeneo ambayo kwa kiwango kikubwa kufikiwa kwa mikataba hiyo kutaboresha zaidi mahusiano ya kibiashara kati ya nchi zetu mbili, nchi ya Kenya na nchi ya Tanzania. Vile vile katika eneo jingine ambalo awamu ya sita Rais Samia Suluhu Hassan ambalo tumeweza au limeweza kufanyiwa kuwa na mafanikio makubwa zaidi ni kwenye suala la sekta ya usafiri wa anga kati ya Tanzania na Kenya, ambapo shirika la ndege la Air Tanzania limeweza kuanza safari zake kati ya jiji la Dar es Salaam na jiji la Nairobi, kwamba tarehe 26 mwezi wa 11 mwaka 2021 shirika la Air Tanzania lilianza safari zake mara mbili kwa siku kwa wiki kati ya jiji la Nairobi na jiji la Dar es Salaam, uwanja wa kimataifa wa Julius Nyerere wa Dar es Salaam na uwanja wa kimataifa wa Jomo Kenyatta hapa jijini Nairobi. Kuanza kwa safari za shirika la ndege la Tanzania kwa kiwango kikubwa umeendelea kuitangaza nchi ya Tanzania, vile vile umeweza kuongeza kuchochea usafiri wa watu, watalii kati ya nchi ya Kenya na nchi ya Tanzania. Kuanza kwa safari za shirika la ndege la Tanzania, mbali na kutoa fursa za watu kusafiri, vile vile kutangaza jina na vile vile kutoa ajira kwa baadhi ya watu ambao wameajiriwa katika shirika hili katika nchi zetu hizi mbili kati ya Kenya na Tanzania. Kwa kiwango kikubwa kuanza kwa safari hizi kumewezesha kuboresha sekta nzima ya diplomasia ya uchumi kati ya nchi ya Kenya na nchi ya Tanzania. Vile vile katika kipindi cha Awamu ya sita ya Rais Samia Suluhu Hassan kumekuwa na mafanikio makubwa katika kupunguza changamoto mbalimbali hasa katika maeneo ya mipaka. Kulikuwepo na suala la madereva wa magari hasa malori ya mizigo ambayo yalikuwa yakipita, ambapo baadhi ya madereva kwa kipindi cha nyuma walikuwa wakipata usumbufu, lakini kwa hivi sasa wamekuwa wakipita bila kusumbuliwa, hasa kwenye masuala mazima ya upimaji wa vipimo vya COVID. Kwa hiyo kwa kiwango kikubwa imeweza kufungua zaidi biashara zetu, kwa maana wafanyabiashara wa magari wameweza kupita bila kuwepo na vikwazo. Vile vile katika kipindi hiki cha awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, tumeweza kutekeleza kwa kiwango kikubwa, Mheshimiwa Rais ameweza kutekeleza kwa kiwango kikubwa diplomasia ya uchumi kwa kuweza kuanza taratibu na kutangazwa kwa tenda ya ujenzi wa jengo la kitega uchumi jijini Nairobi, jengo la Tanzania, kwa maana tutakuwa na Tanzania House hapa jijini Nairobi. Jengo hili ambalo linatarajiwa kuanza kujengwa mwezi wa 4, kutokana na kwamba tenda zimekwisha tangazwa na makampuni mbalimbali ya kimataifa yamekuwa yanaomba na yanahamasishwa kuendelea kuomba kazi ya kuweza kushiriki katika ujenzi wa jengo hili. Kuanza na kukamilika kwa jengo hili kutatoa fursa kubwa sana kwa nchi ya Tanzania. Kwanza kabisa, toka tumeanzisha ubalozi wetu hapa nchini Kenya tumekuwa tuna kodi. Kukamilika kwa jengo hili ambalo linategemewa kuwa ni jengo la kitega uchumi, lakini vile vile litakuwa lina nafasi ambazo ni kwa ajili ya ofisi na makazi ya maafisa wa ubalozi. Kwa hiyo kuanza kujengwa na kukamilika kuanza kujengwa kwa jengo hili kutatoa nafuu kubwa kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba hatutaendelea kukodi. Vile vile tutatoa fursa sasa Tanzania kuanza kupokea kodi kutoka kwa makampuni, watu mbalimbali watakaokuwa wamekodi katika jengo hili. Jengo hili linajengwa katika eneo ambalo ni prime area kwa jiji la Nairobi. Kwa hiyo tuna mategemeo makubwa sana tutapata wateja wengi wa kuweza kupanga katika jengo hili na kuweza kuongeza kipato cha Watanzania. Kwa kiwango kikubwa ujenzi wa jengo hili utaendelea kuitangaza Tanzania ikiwa ni moja ya maeneo ambayo yatakuwa yanatembelewa na watu, balozi mbalimbali. Kwa hiyo itakuwa ni nafasi ya kutangaza nchi ya Tanzania na vile vile kuboresha zaidi mahusiano kati ya nchi ya Tanzania na nchi ya Kenya. Haya ni maeneo machache ambayo tumeweza kuyazungumza kama mfano wa namna gani demokrasia ya kiuchumi ambayo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amekuwa akiipigania, akiifungua nchi na kuwawezesha Watanzania kuweza kuwekeza zaidi na nje ya nchi na ndani ya nchi. Kwa hayo machache ninaomba kuwasilisha na niweza kuwasalimia tena. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Asante.